Watu wangu, mambo imelipuka, mambo imelipuka, ni kubaya. Sikizeni hapa.
Mashamba na watu wa Gulf, watu watumia akili. Watu wako hapo wamejazana mashamba mashamba. Hoi, amecon watu na story ya Poland. Kama watu walisikia story ya Poland waseme, isikuwe nadanganya. Well,
Hello guys. So guys, mumesikia. Angalieni hapa kwa comment section, kuna video ingine nimewaekea vile Wakenya wanalia wamekoniwa. Nelson Mithamo, tafadhali, mbona unauzia makadama shamba zenye aziko na unaona zile mastruggle zenye tunapitia huku jamani? Na nyinyi Wakenya wenye mko Saudi Arabia munaniangusha kabisa. Mimi nakumbuka nilifanyanga video ingine hapa na Mama Devi, tulifanyanga show na Mama Devi. Mama Devi akielezea vile Nelson Mithamo amemfanyia. After kufanya hiyo video, hiyo show, nyinyi mulienda kwa mitandao mkanianika, mkasema mimi hata sio kadama, mimi ni agent nafanya human trafficking hapa Saudi Arabia, na mimi nikanyamaza tu. Tena nikakuja na bwana ya Miriam Jerry mwenye alikufianga deportation center. Huyo mzai akanitafuta na ni yeye alinitafuta na mkasikia akiongea kutoka kwa kinywa chake akisema vile Nelson amemfanyia. Mkaenda tena mkanianika mkiniita Gakware. Sasa watu wamekuja kwa inbox yangu. Ulizeni Susan. Susan ako na riziti zote. Mimi nimemwambia kesi za Nelson Mithamo mimi sitaki Susan, wewe deal nazo. Na hata wenye wamenitumia, I'm sorry to say this guys, but mimi nimewaambia hapana, mimi mambo ya Nelson sitaki. Na hata mimi mtu ameuziwa shamba yenye imeuziwa mtu, mimi hiyo sasa, mimi hata hiyo mimi sijui, mimi mwenyewe sijui. Me I don't work in Ministry of Lands. Mimi hata siwezi afford lawyer. Mnakuja mnanitumia mariziti vile mlikuwa mnatumia Nelson ati nini pesa ya shamba. Mlikuja mkaniuliza. I'm sorry to say this, mimi msinione kama ni mbaya, lakini imagine kuingililia vitu za wenyewe, vitu zenye sijui. Mkituma pesa mimi sikukua. Wakati ambao mmekoniwa ndio mnakuja na mariziti zenu kunionyesha vile mmetumia jamaa pesa. Imagine Nelson ako majuu, Nelson ako majuu, Nelson hata hayuko Gulf, hata hajulikani ako wapi. Guys, endeni kwa Google saa hii, musearch tu Nelson Muriuki Muthamo. Acheni twende polepole na mimi na nyinyi. Mimi nashindianga kuwaambia kila siku, kila siku nashindianga kuwaambia Wakenya wamelia. Hata nani Ndinda, Stella Ndinda, ule demu mwenye anafanyanga nini kazi Dubai, alikuja mpaka na evidence akawaonyesha, lakini Wakenya hawakusikia, Wakenya hawakusikia. Sasa mimi Nelson, we endelea na kuwakula wajinga, ndio wakuli wao. Nelson, we tia bidii. Cheni niwatafutie Nelson Muriuki ndio muone. Nelson Muriuki ni Muriuki ama ni Muriuki? Muriuki Mithamo. Niwaonyeshe hizi vitu ndio at least muelewe. Muelewe, muachange. Angalieni. Angalieni hapa. Nelson ameanikwa kila mahali guys. Angalieni. Angalieni hizo zote, hizo zote. Kila saa endeni tu, angalia Kenyan German artist. Angalieni tu. Angalieni tu mniambie hizo ni nini. Hapa niko kwa Google. Endeni kwa Google. Mugoogle Nelson Muriuki Mithamo mujionee. Ziko mingi. Angalia hii ni ya 2000, hii ni ya angalieni. Muniambie huyo ni mimi ama ni Google. Endeni tu kwa Google musearch Nelson Muriuki Mithamo. Alafu mkuja hapa sasa mcomment. Najua mko wengi wafuasi wa Nelson, but me I will tell you the truth. Muende tena munianike, nijulikane, nipate followers. Kama sio nyinyi kunianika, mimi singepata followers as long as you guys I'm telling you the truth. Watu ndio hawa Ile nini, ile video yenye mulikuwa hapo mnafanya ya nini ya India, ndio huyo demo amemwanika, hata anaonyesha watu wako Kenya walikuwa wamefanya deal. Sasa after sasa hiyo deal haikuivana, sijui huyo demo hakupewa pesa yenye walikuwa wamesema. Sasa deal huyo demo akaenda akachimbua maneno, pesa ilichangwa, Wakenya wenye wako Gulf ndio walichanga, ati huyu tumsaidie sijui nini, ati atoke India, na mtu ako Kenya magasia. Ni nini inaendelea yani? Ni mara ngapi tutashinda kuambia Wakenya wacheni kuchangia wale watu? Nelson ako sijui ni Germany ama ni wapi, achangiwe na watu wa Germany kama ni michango anachangisha huko. Sisi mbona hakuna mtu huwa anatuchangia? Team Strong, mbona tukiwa na shida ya mtu anataka flight ama anatezwa, hakuna Nelson aingililiangi, mnakimbianga kwa Kamati, kwa Maina, kwa Jackson. Si hata wenye mumetuma pesa za mashamba mungeenda mtafute Kamati ama Maina ama Jackson ama Susan. Watu wako wengi, hata kuja uniambie mi nataka kununua shamba, mi nitakwambia wewe ngoja umalize contract na we. Yaani mtu ako US, mnatoa nguvu wapi? Mnatumia mtu pesa ako US, mnamtumia 150K ati ununue shamba. Ni shamba gani unanunua na uko mtu ako sijui Germany na we uko Gulf? Si muache tamaa, si ugoje umalize contract uende ujitafutie shamba. Angalieni hapa kwa comment section. Comment section nimewaekea link hapo mujionee live live. Wasichana wanalia wamekoniwa. Mtu unafika nyumbani you are 150K ati juma shamba zilikuwa rahisi. Si hata afadhali angeuzia watu mahali kuna mawe, at least mtu ajuange alinunuanga mawe. Mtu anaenda anapata hiyo shamba ilinunuliwa. Hiyo shamba si ati hata jina yako haionekani hapo. Kazi za Poland mumetoa 130K, munadanganywa, pesa ndio hizo zimeenda. Si hata kama ni kazi za Poland, ye Nelson mwenyewe ako Poland, ndio sasa mulipe hiyo commission. Yaani na wewe Nelson manzi, hizi pesa hata hazitakusaidia, tafadhali warudishie pesa zao. Watu wamelia, wamama wamelia guys. Wamelia. Mwingine si ametuma hata 200K. Yaani ngoja niwaonyeshe receipt. Mimi unajua naongeleleanga kitu yenye iko. Nelson ametumiwa. Yaani guys. Kwani nyinyi hamchokangi? Na vile mimi huwa nachoka na kuosha choo. Kwani nyinyi hamchokangi? Yaani ukienda sasa TikTok mzima mpaka moderators wa Nelson muliona vile walikuwa wananishambulia wakiniambia tafadhali The Ivano Nelson amefanyia watu ile kitu. Moderators wa Nelson. Na wao ndio wanakuanga wa kwanza kunitusi wakiniambia nafanya human trafficking. Ngoja hii video vile itapostiwa kwa mitandao usikie vile watanitusi. Wakiniambia mimi nafanya human trafficking, ati naharibia Nelson jina. Si mimi nimemharibia. Angalieni kwa comment section. Angalieni hapa kwa comment section hii link yenye nimeweka hapa. Muone vile watu wanalia. Muniambie kama ni mimi nimemharibia jina ama ni watu. Watu, mimi nimekuja hapa kuongea, mtu asinitumie receipt aniambie nimuitishie pesa zake. Yes, mimi niko Gulf na mimi nasimamanga na Team Strong. Lakini saa hii sitasimama na mtu mwenye ametumia Nelson pesa. Hiyo ni kuniharibia jina. Vile muliniharibia ile wakati mwingine wa Mama Devi. Imagine tunafanya video hapa vizuri sana na Mama Devi. Mama Devi analia akisema vile kulienda na nyinyi mnaenda kunianika kusema nafanya human trafficking hapa Saudi. Nelson mwenyewe ndio alikuja akaanza tu kuwaambia ati ambiani Waiguru wako mafi shughuli. Hiyo siku lazima tufanye maandamano. Maandamano utafanya Saudi Arabia wapi? Ulisikia wapi? Utapigwa risasi ama utakuwa deported ama utafungwa. Nelson yeye ako Germany, wewe uko Saudi Arabia, atakutafutia kazi. Ukipoteza kazi, tumieni akili nyinyi. Nelson ako Germany, unamtumia pesa ati unataka shamba. Kwani Nelson kwani ama nitumetea anatumianga? Hizi maskando zimekuwa mob. Nimewaambia muende kwa Google, mugoogle tu Nelson Muriuki Mithamo. Muende hapo, mimi sijaambia mtu. Nyinyi endeni hapo mugoogle mujione. Remember, Google is the first Search engine optimization followed by YouTube. Yes, all over the world. So Google is the first engine optimization. Endeni saa hii mkimbie. Hati vovo na sijui ni wamama wa Saudi. Wamama wa Saudi mara wanatuma nudes kwa wanaume wa wenyewe. Wamama wa Saudi wanatumia watu wa online dating pesa, wanaenda Kenya wakiwa hawana pesa, alafu wanaanza kusema, "Oh, pesa ya Saudi iko na majini, pesa ya Saudi imelaaniwa, oh sijui nini." Wanafika nyumbani wanapata depression juu walinunua shamba na mtu ako Germany. Afadhali hata ungenunua shamba kwa, hata afadhali uambie kamati ya kuconnect. At least utajua hata kamati akikaa Bahrain miaka 2 atakuja Kenya na utatafuta lawyer na utapata haki yako. Lakini mtu ako Germany, unakuja hapa kuambia Ivano, "Ivano, ona hii ni receipt yenye nilitumia, naomba unishike mkono nirudishiwe pesa yangu." Maji ikishamwagika hayazoleki. Mimi msiniingize kwa mambo ya Nelson, staki. Staki. Najua mtanitusi kwa sababu nimeongelelea story ya Nelson, but I don't care. I don't give a fuck. Niiteni majina yote, majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wa nikupe jina gani kwani la kila heri ni kuliweni. Nelson hauna makosa. Nelson, tafuta pesa mahali itatoka, we tafuta pesa. Hey, wamama wa Saudi Arabia ni lini mtaamka? Eh? Hey, elewekeni. Eleweka kama una bwana. Eleweka kama umeokoka. Eleweka. Ngojeni niwaekee haka kawimbo ndio msikie ni kanaitangwa nika nani? Wamama wa Saudi Arabia kila saa ni kutuma tuma pesa, kutuma tuma nudes, kutumia tumia wanini wa online nini pesa. Hai. Jamani, jamani wa Kenya. Wa Kenya sasa tutaambia watu nini? Alafu ukienda Kenya wewe unasema ati hakuna pesa ya Saudi Arabia imelaaniwa. Imelaaniwa na nani? Wakati ambao unatumia mtu wako Germany pesa, unamwambia unataka shamba 150K, nasikia walikoniwa karibu watu 10. Hizo ni pesa mingi sana. Hai, michanganyo, michanganyo, michanganyo. Bwana Yesu hapendi michanganyo.
Na sadaka unatoaga wapi?
Eleweka.
Fungu la kumi unatoa wapi?
Eleweka.
Eleweka tukuelewe.
Eleweka.
Baba yako wa kiroho ni nani?
Eleweka. Mnafaa mueleweke wa mama wa Saudi Arabia, tumechoka na nyinyi. Nyinyi ndio mnachapa wa Sudanese, nyinyi ndio mnatuma nudes, nyinyi ndio mnatumia online boyfriend pesa, nyinyi ndio mnaweka pesa kwa nyumba bado zinaibiwa na Waarabu. Maskando mingi, nyinyi ndio mnavaa kanzu za watu mnaanza kutingisha matako nini oh, pale TikTok. Hey, nyinyi guys, endele Nelson, congratulations. Congratulations Nelson, we endelea na kuwakula. Wajinga ndio wakuli wao. Mimi usikuje na kwa inbox na mariziti zako. I wish hata ningekuwa najua mamako. Namtumia namwambia angalia huyu msichana wako hana akili. Alienda Saudi Arabia kutafutia mtu wako Germany ama. Anyway guys, subscribe to my channel, like, share and turn on the notification bell so that each time we upload a new video we will be notified. Nitusi nirusheni mawe kwa sababu nimeongea mambo kuhusu Nelson. I don't care, as I said earlier, I don't give a fuck. Mkuliweni, kuliweni kabisa.